Hii ni shughuli ya kila siku mtazamaji, ya ndugu zetu wa Kijota juu ya kuweza kutafuta maji. Mtazamaji, maji si salama sana lakini hapa ndipo ndugu zetu wanapopata maji kwa ajili ya matumizi ya kibinadamu kwa kila siku. Na hii safari inaanza hapa mtazamaji, kama unavyoona, baada ya kuchukua muda kuteka maji hapa mtazamaji, sasa hawa watoto wa Kijota wanaelekea sasa vilipo vijiji vyao. Kiukweli mtazamaji, hapa ni zaidi ya shida ya maji ya kunywa ambayo wanapatikana hapa. Al Fatah tunakuja kujenga msikiti hapa, lakini kwa kweli hali ya upatikanaji wa maji inazidi kututoa machozi ukizingatia maisha ya ndugu zetu juu ya upataji wa maji safi na salama.
Maji tunayotumia si salama. Akina mama huwa wanatoka usiku, mara nyingine tunawasindikiza, mara nyingine wanaenda wao, lakini mazingira si salama. Biidhnillah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunaomba basi angalau adha hii iweze huduma ipatikane kwa jamii, iweze ikaneemeka. Uislamu ndo hivyo unahitaji angalau nuru hii iweze ikaenea kila kote.
Haya maji sio salama. Tunatumia maji ambayo tunachanganya na vinyesi vya watoto, watu wazima pia, wadudu ni wengi. Sasa hivi umeona hapa kuna chura, pia kuna manyoka mengi hapa ambayo wamejifia ndani. Kwa kweli tuna shida ya maji. Na pia haya maji yanaweza yakatusababisha magonjwa mengi. Tunatoka usiku saa 9 za usiku, tunahangaika maji, tunakimbizana na muda. Ikifika saa 9 usingizi unaisha, tunakimbilia tuwahi kwenye madimbwi tuchote maji. Kwa kweli hatuna maji, tuna shida ya maji. Tunaomba basi kama mmetuonea huruma kama Waislamu wenzenu, mtusaidie kwa huduma hii ya maji.
Shida ya maji hapa ni shida kubwa kabisa ya maji. Watu wanatoka usiku wanafuata maji, wanakwenda kukaa wakifuatana usiku, wanakutana na mafisi. Kwani tuna matatizo sana ya maji hapa. Tunakunywa maji pamoja na mnaangalia na ng'ombe na nini. Inshallah Mwenyezi Mungu awajalie kheri. Niwaambie vijana wangu baraka na fanaka atukamilishie mambo haya inshallah Mungu alete kheri.
Maji ni shida kweli kweli. Maji tunavyoona sasa hivi hali tulivyo hapa ni maji ya shida. Wakina mama wanashindwa kuchota maji usiku kwa ajili ya mafisi, wanaogopa. Kwa kweli tunaomba tupatiwe maji ya kutosha.
Mtazamaji wa Al Fatah TV Online, aljannatu tahta aqdamil umahati. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia pepo zetu ziko chini ya nyayo za wazee wetu, akina mama. Tukiwafanyia kheri basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatulipa kheri kubwa. Ni hali yenye kutia huzuni na majonzi mtazamaji. Watu wazima kama hawa mtazamaji, na hukaa hapa zaidi ya masaa matatu manne kwa ajili ya kuweza kusubiria maji. Tumekuta katika eneo hili lina shida ya msikiti. Alhamdulillah, tumeanza ujenzi wa msikiti, lakini pia hawana sehemu ya kusomeshea watoto kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni wito kwa Waislamu tuweze kuwajengea madrasa, lakini subhanallah, subhanallah, hili linaliza, linasikitisha. Maji yenyewe sio salama, maji yenyewe rangi yake ni mithili ya maziwa. Mtazamaji, unaweza kusema ni maziwa, lakini sio maziwa. Haya ndiyo maji ambayo ndugu zetu wanatumia hapa kila siku kwa kunywa. Wazee kama hawa mtazamaji, angalia umri wao, lakini pia huja kukaa kwa masaa hapa kuweza kusubiria maji. Akhil Karim, tunaweza kuwasaidia ndugu zetu hawa kwa kuweza kuwajengea kisima kwa riali 2500 ya Oman. Tutawapa kisima, tutaweza kuweka mifereji, watapata maji yaliyokuwa safi na salama. Na kwa reti nyingine mtazamaji, angalia kwenye skrini yako hapo, na tunaomba wapenda kheri popote walipo duniani tuwaondoshee ndugu zetu adha hii, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atatulipa ujira mkubwa na tutakwenda kuyaona baada ya maisha haya. Nikikamilisha makala hii kutoka mkoani Singida, mimi ni Rashid Sal Mohamed wa Al Fatah TV Online.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu AlfatahTV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.